Afrat TV, kwa habari za kuaminika.
Takriban ni miezi miwili imebaki sasa kuelekea katika kilele cha maonyesho ya Nane Nane, na leo Afrat Online TV imeona moja kwa moja kuja hapa katika kiwanja cha Dole kuangalia maandalizi yakoje kwa mwaka huu kuelekea kilele cha maonyesho ya Nane Nane. Utakuwa nami mtangazaji wako Yusra Seif kutoka Afrat Online TV. Usisahau kusubscribe, comment, kulike na kushare kupitia mitandao ya kijamii mbalimbali, Instagram, YouTube pamoja na Facebook.
Na basi moja kwa moja twende tukawasikilize wakulima mbalimbali ambao wanajiandaa hapa kuelekea kilele hicho cha maonyesho ya Nane Nane.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari yako?
Nzuri.
Kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Assistant Inspector Hamis Suleiman Masudi, ni bwana shamba chuo cha mafunzo Zanzibar.
Bwana Shamba kutoka Chuo cha Mafunzo Zanzibar. Vipi mmejipangaje kwa mwaka huu wa kilimo katika maonyesho ya Nane Nane?
Kwa upande wa chuo cha mafunzo, maanake kama kawaida yetu tumejipanga na mazao ya aina zote, aina tatu. Maana tuna heavy feeder, tuna light feeder, tuna mboga mboga. Kwenye heavy feeder tumejipanga, tuna migomba, tuna mihogo, tuna viazi na kuna mazao mengine ambayo tutayapanda kwenye home garden hizo za kuonesha moja kwa moja. Kwa upande wa mboga mboga, maanake mboga mboga zote kuanzia mboga mboga matunda ambazo tungule, pilipili boga, biringanya na vitu vingine. Lakini mboga mboga majani pia bila kusahau tuna mchicha, tuna Chinese, loshu na vitu vingine. Lakini kwenye mazao ya kibiashara tumejipanga kuleta mara hii tumeleta sana sana tutauza kwenye miche, kwa sababu biashara tumeona bora, kwa sababu ile Green Legacy na sisi bado tunahitaji Zanzibar kwa vijana. Kwa mara hii tutakuja kugawa miche kwa wakulima na vile vile kuuza miche.
Kwa hiyo mmejipanga kuuza miche moja kwa moja kwa wakulima.
Kwa sababu kuuza miche kwa wakulima, maanake kila nyumba tunategemea nyumba iwe imepanda miti mitano. Kwa hiyo hata baada ya miaka 5 maanake Zanzibar itakuwa na miti kwenye benki kwenye watu wake.
Tunasema kata mti panda mti.
Panda.
Na vipi mwaka huu mnaonaje mazao yatakavyokuwa na hali ya hewa ilivyo?
Mungu atujalia mara hii masika imeanza mapema na vile vile vuli pupwe kama mnavyoliona limeanza. Kwa hiyo mara hii maonesho yatakuwa mazuri kupita maonyesho yote ninapoishi kwa sababu ya hali ya hewa.
Mtazamaji wa Afrat Online TV, usipitwe bwana, mwaka huu maonyesho yatakuwa mazuri zaidi kuliko hata yaliyopita mwaka jana.
Kwa upande wako unashauri nini vijana ambao wamekaa nyumbani hawajishughulishi na kitu chochote, na huku tukiangalia fursa zipo nyingi na maonyesho yanakuja haya hapo, kilimo ndio uti wa mgongo ambao tunautegemea kwa sasa?
Na vijana sana tunahusia sana vijana. Vijana bora waje wajifunze. Hii ni ajira kama ajira nyingine. Kilimo ukiwekeza kweli basi unafanikiwa.
Ni kweli mafanikio yanakuja kwa mtu mwenyewe kujitolea tu binafsi. Na hapa moja kwa moja nimeonana na miongoni mwa mkulima mwingine ambaye nimepata fursa ya kukutana naye. Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Habari yako?
Nzuri, nashukuru alhamdulillah, sijui wewe.
Mzima? Za maonyesho hapa, za harakati.
Nzuri, safi tu, nashukuru.
Asante mtazamaji, na leo hapa tumefikia tena katika eneo la Dole, tukiangalia moja kwa moja ni miti gani ambayo mnayojishughulisha kupanda hapa.
Hapa ninajishughulisha na kupanda aina ya miti ya mboga mboga na matunda.
Ni aina gani ya miti ambayo mnajishughulisha katika eneo hili kupanda?
Tungule, vitunguu maji, vitunguu saumu, carrot, pilipili boga, mboga ya mchicha, mboga ya mtoriro, Chinese na kadhalika.
Mtazamaji, umepata kujua ni aina mbalimbali za mboga ambazo zinalimwa hapa katika maeneo ya Dole. Umejipanga vipi kuhakikisha hadi ifikapo tarehe 8 miti imekuwa tayari kwa ajili ya mauzo ama kwa ajili ya shughuli nyingine ambazo mnazitegemea za kijamii?
Sisi tumejipanga kutokana na mmea mwenyewe au mti wenyewe au zao lenyewe, kwa sababu kila zao lina muda wake. Kwa hiyo kama carrot uhalisia unachukua muda wa miezi 4.
Ndiyo.
Kwa hiyo muda wa miezi 4 sasa hivi carrot tayari ipo shambani. Tungule inachukua muda wa miezi 3. Kwa hiyo tungule tayari sisi tushaingiza shambani kutokana na zile tarehe tunazoenda nazo ambazo hata tukifika maonyesho ya Nane Nane zao letu litakuwa tayari kwa ajili ya matumizi, aidha kusomeshea, aidha kuuzia bidhaa wateja.
Bidhaa wateja, ndiyo kabisa.
Sasa.
Mtazamaji, umejifunza kitu hapo kutokamana na inaenda stage baada ya stage kutokana na tunda ambalo ama zao ambalo lina. Natumai mtazamaji umeona mambo mengi mengi ambayo yanaendelea hapa kufanyika kizimbani maeneo ya Dole hapa ili kuelekea kilele kile cha maonyesho ya Nane Nane. Katika kipindi hiki ulikuwa nami mtangazaji wako Yusra Sefu. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kupitia mitandao ya kijamii mbalimbali. Pia usikose kufuatilia mwendelezo wa kipindi hiki kwa sababu haya ilikuwa ni maandalizi tu.
Na tunaendelea mbele kwa kukujuza mengi na mengi ambayo yanafuata katika eneo hili la Dodo.